Za kimataifa ndio watu wakaone, ah bana, huyu jamaa anacheza, kwa sababu leo tarehe 29 siku ya International Days of Dancing, yani leo ni siku maalum kabisa ya kidunia ilitengwa ya kucheza.
Ya kucheza. Ah.
Yaani kama una feel the vibe, unasikia mziki pembeni yako, cheza, jiachie, furahi, kwa sababu maisha ndo haya haya, mshikaji wangu. Kupitia kucheza kuna watu wengi sana wamebadilisha maisha yao. Chino Wanaman na washikaji zake wengi sana wakina Poco Lee wana tuzo kubwa sana za heshima kupitia kucheza, na kucheza haijawahi kukatazwa hata siku moja, na ndio maana hata kuna nyumba za ibada za baadhi za imani watu wanacheza, wanafurahi. Kwa hiyo wewe cheza tu mwanangu, usikae kinyonge, usitie huruma, hata kama hujui kucheza, wewe cheza tu mwanangu. Unajua kuna step kama za piano zinakubariki tu, vyovyote tunavyo shake body yako vitu vinaenda, ama sio eh?
For real. Na siku kama hii ya leo Codax ina vitu vingi sana.
Yeah, ndio kweli,
Kwanza mtu anaweza kuuliza, yani siku kama hii kwa nini nakuwa na siku yake maalum? Yani kwa nini tuna recognize siku kama hii?
ndio.
Lakini inabidi tujue kwamba kucheza ni ajira, kucheza ni sehemu pia ya kutengeneza furaha yako, kukuondolea stress na shida zote ambazo unakutana nazo.
Yeah, sana. Yeah,
Na ndo maana umemtaja mtu kama Chino Kid na washikaji zake.
definitely. Yeah.
Kuna wale kutokea Kenya wanaitwa Ghetto Kids, wamekuwa miongoni mwa kundi la kucheza kutokea Afrika ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndio. Yes.
Lakini pia ukiacha mafanikio hayo ambayo sisi tunayaona, wameonekana kwenye video nyingi, lakini wanaendesha maisha yao.
Yeah, imagine.
Ukizungumza ama ukiwa unatazama interviews ama documentary ambazo yule jamaa amezifanya, anakwambia hawa vijana wanasoma kupitia dancing yao, lakini walikuwa watoto wa mtaani.
Yeah. Yeah.
Kupitia talanta zao wanaishi vizuri, wanasoma shule nzuri, lakini pia wanaendelea kupata kipato.
Yeah. Yeah. Hakika.
Wameshiriki kwenye video music nyingi za nje ya mipaka ya Tanzania.
Definitely.
Nicki Minaj ashawahi kuwapost kwenye Instagram page yao.
Yeah.
Wameshawahi kwenda kwenye yes, kwenye video ile bana.
French Montana aliwafuata mpaka UG pale. Yeah.
Lakini kuna nanilii pia kuna mashindano fulani ya mpira, sikumbuki yalikuwa ni yanaitwaje, lakini walienda, walishawahi pia kualikwa na PSG by that time wanachezea Kylian Mbappe, wakaenda pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani dancing inafanya vizuri. Kwa kurudi kwenu sasa, si tunachukulia dancing userious namna hiyo? Yani tunaamini kwamba hii ni biashara, familia zetu zinaamini hizo.
Oh.
Sisi kama familia za kibongo.
Industrial dancing hiyo. Leo tuiguse kidogo. Kweli bab kubwa. Ukizungumzia masuala mazima ya dancing kibongobongo ni moja kati ya tuseme ni kiwanda kimoja cha burudani kiko sawa, kiko sako kwa bako na mziki. Yaani ukizungumzia dance huwezi kuitenganisha na music. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kinakuwa taratibu taratibu, siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona thamani ya dancing tukikompea na zamani. Zamani tulikuwa tuna choreographers wakali sana, walikuwa wanatunga staili zao, lakini hazifiki sehemu. Mtu kama TID alishafanyaga vitu vinaitwa zeze way back huko, moves zilikuwa nzuri sana, lakini zilikuwa hazichukuliwi serious. Hakuna sehemu ambazo zilikuwa zinaenda. Katikati hapo wakaja makomando na kitu kama kinaitwa kibaba baba, staili nzuri kabisa, choreographers wakali kabisa. Mtu kama Msami alikuja na vitu kama mabao na vitu kama hivyo, lakini vikawa haviendi sehemu, tukawa tunachukulia kawaida tu, vinachezwa hapa hapa, vinaishia hapo kwa hapo, kiduku sijui nini inaishia hapo kwa hapo. Lakini tukaja kugundua siku zinavyozidi kwenda, wenzetu kama wa Nigeria, dancing kwao imekuwa ni kitu kikubwa sana, mpaka staili zao zinakwenda kuchezwa duniani. Imagine kijana wa kimaskini kabisa, mtu kama Poco Lee ameanzisha staili yake inaitwa Gbese, inachezwa worldwide, dunia nzima. Chris Brown katandika Gbese, si mchezo. Ikampa mileage kubwa sana kimafanikio, mpaka sasa hivi yuko sehemu ambayo alipo. Na kibongobongo bado userious haupo katika level hiyo, lakini siku zinavyozidi kwenda naona kama kuna ka userious taratibu kwenda kuja. Big shout out kwa mtu kama Angel Nyigu. Angel Nyigu ni mtu ambaye ameitoa Singeli dance kutokea Tanzania, ameipeleka duniani na imekuwa ni kubwa sana. Sasa hivi ukizungumzia Singeli dancing zinajulikana, zile shake body za Singeli zinakuwa zimejulikana duniani kutokana na mtu kama Angel Nyigu alijitoa Tanzania akaenda kuzisafirisha duniani sehemu mbalimbali. Dancing classes alizianzisha kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuza career yetu. Natamani kuona siku zinazozidi kwenda hizi classes za kufundisha dancing ziendelee kuongezeka, kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kina pesa mingi ndani yake. Lakini pia kuna vijana wengi wana vipaji mtaani, Wanatamani kuvionyesha wafike sehemu fulani, nao vipaji vyao vipate kuonekana. Sasa hivi mambo yamekuwa yako worldwide. Siku hizi kidigitali bwana, wanakwambia dunia imekuwa ni kubwa sana, mitandao ni mingi sana, kupitia TikTok, kupitia Instagram, kupitia wapi unaweza kuweka challenge ya dance yako pale ukajikuta imeenda duniani. Na mziki pia sasa hivi unakuzwa kutokana na kucheza pia. Imagine wasanii sasa hivi wanatunga nyimbo zao, lakini waga wanaumiza vichwa na kuwashirikisha choreographers kupata dancing style ambayo itaenda sana huo wimbo. Mwisho wa siku watu wakicheza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, vitu vinaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ombi yangu au rai yangu napenda kutoa kwa hawa watu ambao wameshaonyesha njia, wazidi kufungua hizi dancing classes, kwa sababu naona zinafunguliwa, leo wamecheza hapa, kesho hapa, mwisho wa siku imekufa. Ukimuuliza nakwambia bwana changamoto sijui nini, kwetu bado mwamko bado. Naomba ziendelee kufunguliwa ili watu waendelee kujifunza kucheza, kwa sababu kucheza tunapoelekea inazidi kuwa kiwanda kikubwa zaidi zaidi, na sisi tufikie level za watu kama kina Poco Lee, tuchukue matuzo makubwa kama BET, dancers wetu pia wa recognize kwa heshima kubwa sana katika tuzo kubwa kama hizo. Mimi nimalize kwa kusema hivyo tu.
Codax mtu makini.
Yeah, baba, si ndio?
Dancing haina pesa, haina maisha. Kabisa yani. Ukiwa uko specialized kwenye dancing peke yake, wewe kama msanii wa mtindo huo, kibongobongo hapa kwa asilimia kubwa unaweza ukafa njaa. Nitakupa na mifano kabisa halisi. Dancing inasaidia kazi ya msanii kuendelea kufanya vizuri, kukua, na hata watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao waliokuwa madansa hawachezi peke yao, wanacheza na kuimba. Na hata wale ambao wamebaki kwenye kudance peke yao bila kuimba, unaona namna gani wana struggle kwenye maisha yao. Hakunaga pesa ya moja kwa moja utaipata kwa sababu ya dancing. Always. Poco Lee anamtaja hapa Codax. Jamaa anafanya vitu vingi zaidi ya kucheza, ni Hyperman, umeelewa sijui. Anafanya pia hizo shughuli mbalimbali. Lakini vile vile inawezekana maisha yake yanatu influence zaidi kwa sababu ya aina ya watu ambao wako naye. Kibongo bongo hapa ni ngumu sana kuona dansa anaishi kwenye maisha fulani hivi standard. Tunaweza tukatoa tuna mifano halisi. Unajua by nature sisi wabongo tumekuwa na hiyo tabia ya kuonesha mali zetu ambazo tuko nazo, maisha yetu, lifestyle yetu tunayoishi. Tazama madansa wengi ambao wamekuwa wakitazamwa kama mifano na watu wengi wanawapenda, lifestyle yao. Wengine tunaambiwa wanakaa kwa wanawake, wanalelewa na nini, ndio mtindo wao wa maisha, yani uko hivyo.
Yeah.
Chino alikuwa dansa wa Mario, kuja kufanikiwa kwake akaanza kuimba, akajiongeza naimba. Leo hii pesa ambazo Chino anazipata zinatoka kwenye mziki.
Yeah.
Ameongeza thamani kwa sababu anafanya vitu viwili, anacheza na kuimba. Leo hii wakina Poshi pamoja na Daddy Boy wanatoa piano, wanatoa ngoma na Papi.
Na Papi.
Manake ni nini? Dancing hailipi, haina mkwanja, haina mazingira mazuri, haijatengenezewa mazingira mazuri ya watu kupata pesa. Kwa hiyo kwa swali lako Noe, mimi nasema kwamba familia za Kiafrika au za Tanzania still ziendelee kustuka kwenye hilo eneo, wasijiponze wakaaminisha kwamba mimi mwanangu naweza akacheza na akapata maisha. Hakuna mifumo hiyo. Sisi ni matomaso, asilimia kubwa ya watu tunatamani kuona kitu kimefanikiwa ndipo ambapo tuingize mguu. That's why watu wakasema kwamba elimu inalipa, elimu ni ufunguo wa maisha, kwa sababu watu wengi walifunguliwa na elimu. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo hata huku kwenye dancing kuna watu wana struggle sana, hakuna pesa. Vijana wengi wanafanya kwa sababu ya passion, wanapenda, lakini hakuna mifumo mizuri iliyotengenezwa. Labda dansa huyu akienda kucheza kwa msanii, kuna pesa ya moja kwa moja ambayo ataipata zaidi ya umaarufu tu.
Nani alaumiwe kwenye hapo? Dansa anaenda kucheza kwa msanii, mifumo iliyoko haijatengeneza moja kwa moja dansa kupata hizo pesa. Nani tumlaumu hapo?
Sawa, sawa, tutakuja huko. Nataka nimalizie kitu kwenye hiki jambo moja. Mifano yangu bado inaendelea kwenye hiki ambacho nimekizungumza, ili tuelewane nacho nikizungumza kwamba hii kazi ya kucheza hii ama hii talent ya kucheza hii, pesa yake ni ngumu kuipata, yani hakuna mifumo hiyo ya kuipata hizo pesa. Wapo wasanii wengi, though msanii akiwa na anaimba na kucheza inamuongezea thamani sana. Michael Jackson anatajwa kuwa mfalme wa pop Na anasifika, anapata umaarufu mkubwa duniani kwa sababu anaenda na vitu vyote viwili.
Yeah.
Mbaya sana kwenye kuimba, mbaya sana kwenye kudance. Ndo hao hapo wamewa inspire watu wengine kama vile wakina Justin Timberlake, wakina Chris Brown, umeelewa sijui? Leo hii Breezy anaimba na kuvunja, ndo msanii ambaye pia anatajwa kwamba ndo mrithi wa Michael Jackson kwa sababu hiyo, unanielewa sijui? So tazama namna ambavyo hata wasanii ambao waliwahi kupita kwenye mikono ya Michael Jackson, wengi walikuwa wanacheza huko, akina Usher Raymond wamecheza, baadaye wameanza kutoa ngoma zao. Kwa hiyo pesa ipo kwenye muziki, kudance kuna support tu hiyo career ya muziki. Sasa nini kifanyike ili kila mmoja aweze kupata hayo matunda na anufaike? Anyway, nilikuwa nitaka kumsahau pia kaka yangu Mose Iyobo. Mose Iyobo ni moja kati ya madansa wakubwa sana nchini Tanzania na kila mmoja anafahamu, na anacheza na msanii mkubwa zaidi kwenye lebo kubwa zaidi nchini Tanzania.
For real.
Lakini jaribu kuangalia Mose Iyobo progress yake, tunaona nini kwa Mose Iyobo? Sijui kama umeelewa. Nilikuwa nimezungumza muda ule nikasema sisi tuna tabia kuonesha vitu vyetu. Tusitake kuambizana hapa kwamba inawezekana ana pesa nyingi, ana mijengo, anawekeza biashara zake, hataki kutuonesha. Tunajua ni watu wa show off, ndo wa Tanzania tulivyo, tulikuwa tunaona kama kweli kungekuwa na hivyo vitu. So inabidi wewe sasa dansa ujiongeze kutoka hapo, kama ambavyo Angel Nyigu amefanya. Anafungua madarasa yake, anaenda nje, you never anaweza kupata wafadhili, wakatia mkwanja na maisha mengine yakaendelea. So ili kupata pesa kwenye dancing ni lazima tupate watu ambao wana misimamo na wana uthubutu wa kufanya mambo kama ambavyo Angel Nyigu anafanya sasa hivi. So mimi hapa makofi yangu mengi nayapeleka kwa Angel Nyigu kwa sababu ana uthubutu wa kufanya kitu extra, hachezi peke yake.
Uthubutu upi?
Ndio hiyo sasa anaanzisha dancing club ambazo zenyewe zina inspire vijana wengine kuja kucheza. Vile vile kila anachokifanya hafanyi bure, watu wanalipia ada, ndo pesa zinaingia huko. Anasafiri, ana cross the border, anaenda Marekani, anaenda mataifa mengine, German, anacheza. Maana yake ni nini? Anaenda kuonyesha hizo style zake ambazo zitakuja kulipa pesa. So tukiwa na kina Angel wengi kwenye taifa letu na tukaona matokeo ya kazi moja kwa moja, hiyo inaweza kashawishi pia watu wengine kuendelea kufanya hiyo shughuli. Tukapata walimu wa dancers, tukapata watu ambao wana inspire mataifa mengine kutoka mataifa mbalimbali kuja Tanzania hapa kujifunza kucheza, kuchukua style zetu. Lakini vile vile hata ifike wakati wasanii wakubwa ambao tunawatazama Afrika na duniani, wakati mwingine tuone wanachukua madansa kutokea hapa nyumbani Tanzania kuwasafirisha kwenye hayo maeneo. Sijui kama umeelewa. Lakini vile vile kuwe na mifumo sahihi, mikataba iliyokuwa imenyooka. Wewe msanii bwana Marioo, Diamond, Harmonize, una dansa wako watano special. Chino una dansa wako anaitwa Dogonoma, sijui mwingine nani nani. Hao wawe kwenye system za malipo ambayo yatakuwa yanawanufaisha hawa madansa. Umeelewa sijui? So hiyo inaweza kasaidia kuleta hiyo career, kuaminisha kwamba bwana hapa sasa kuna kitu unaweza ukafanya na ukapata. Lakini pesa ambayo madansa wanaipata kiukweli ni mchuzi mdogo, sio wa kushawishi mtu akaenda kudance ili apate pesa na abadilishe maisha yake.
Na uridhishi.
Yeah, katika msingi wa swali tukirudi pale, hiki kitu ilikuwa inazungumzia zaidi.
Okay.
Nimependa pia Haji ameongelea vizuri sana, amewagusa maisha yao sasa hao wenyewe ambao wanahusiana wenyewe na hiyo dancing yenyewe. Lakini msingi wa swali ulikuwa umebezi sana katika hizi dancing yenyewe. Sasa career yake inachukulia userious kiasi hicho, yani mpaka kupelekea kwamba style zetu zifike maeneo mbalimbali. Umeenda extra sana mwanangu, mpaka kuongelea hawa watu ambao ni madensa wenyewe ambao umeongelea kwamba bado mazingira ya kwao bado sio mazuri. Sasa kweli mazingira ya dancers bado hayako vizuri, lakini kuna kitu ambacho mimi najiulizaga sana. Kuna hizi style ambazo zinafanywa na choreographers kutoka Tanzania, kwa nini zenyewe hazihit hapo na zenyewe ziingie katika ushindani huo? Inawezekana kutokuwa na mazingira mazuri ya michuzi nao inapelekea hii kitu kama wenzetu.
Kuna kitu kimoja pia alikizungumza hapa kuhusiana na unapokuwa chini ya msanii fulani, basi wekee mifumo mizuri ambayo anaweza akapata pesa zao akalipwa na akafanya vizuri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hiyo mifumo ambayo sisi tunaizungumzia hapa kwenye Dancers leo, tulishawahi kuzungumza kwa producers, tukazungumza kwa waandishi na watu wengine kwamba tuweke mifumo mizuri kwa mwandishi anapoandika ngoma ya msanii, labda 8% ama 10% ya kila ambacho msanii anaingiza kupitia ule wimbo uwe wa kwake. Lakini je, watu wangapi walifanikiwa kufanya hivyo? Ni wachache, wachache ambao wana msimamo, ambao pia hao hao wenye msimamo kama hawakuwahi kuwa na jina na maisha walipotea kuonekana. The same to producers. Mtu anaona mifumo ambayo inawekwa Labda msanii anataka 10, producer anataka 10% kwa kila ngoma ambayo anamtengenezea msanii. Msanii anaona si bora niende, siku hizi kila nyumba ina producer. Anaenda kwa producer mwingine anafanya ngoma, na ndio maana producer anazidi kuongezeka. The same to masuala ya choreographer, madansa.
Yeah.
Ni kweli tunaweza tukaweka mifumo ya kwamba kama Codax ni msanii na una dancers wako wawili, basi tuhakikishe kila show ama kila ambacho unakifanya na dancers anahusika, kuna kiasi fulani cha pesa lazima kiende kwa dancer, unataka ama hautaki, ili mifumo yake ya pesa ikae vizuri na maisha yaendelee kwenda. Sio wewe msanii unazidi kuwa bora alafu dancer yuko pale. Lakini nikawaza kitu kimoja, ni sahihi kutengeneza hii mifumo na ni sawa kwa sababu itamlinda yeye kama dancer, si ndio? Lakini je, anapompelekea mfano mimi ni dancer, si ndio? Labda Dogo Wanaman, nampelekea Chino, bwana, kwenye kila ambacho nitakifanya na wewe nikawa nyuma yako nacheza, basi mimi nitataka asilimia labda 3 ya kila ambacho naingiza. Nikampa. Nilivyompa msanii akaona hii mimi mfumo huu mimi siwezi kufanya nao kazi. So cha kufanya na wewe umeweka msimamo, mimi natafuta wengine nafanya nao kazi. Kwani Chino alikuwa na Dogo Noma peke yake? Si alikuwa na kina Daddy Boy? Sijui amepishana wapi, ameachana nao, amefanya na wengine. Kwa hiyo inawezekana ukienda tuweke mfumo ukae hivi, Chino ataona mimi ni mtu maarufu, kwanza na dancers wangapi wanatamani kuwa na mimi, ndio maana ana gang la watu wengi. Ile gang la watu wengi sio lote tunalionaga kwenye video ama kwenye shows ambazo wanafanya. Kuna watu wachache huwa wanaonekana, wale wengine pia wanatamani. Kwa hiyo akiona Dogo Noma unataka mifumo ya 80% kwenye kila show, wewe kama nani? Kwa sababu tunatengeneza hizi style na kuweka pembeni, na mchukua mtu mwingine na mpandisha pale, na yeye anafurahia. So hii mifumo tunaweza tukaifanya watu wakafanyia kazi, lakini kuna watu wengi wako na hiyo talanta na wanatamani kusimama pembeni ya Alikiba, pembeni ya Diamond, pembeni ya Harmonize, pembeni ya Chino Kid. So hata tukiweka mifumo bado hiyo mifumo haitaweza kufanya kazi unless kila mmoja itaweza, lakini kwa baadhi, sio wote.
Mimi nadhani inaweza. Okay, inawezaje Noe?
Najua, yeah.
Hili swala ni lazima tunataja BASATA hapa ndo walezi wetu wa wasanii. BASATA wanasimamia wasanii wote, si ndio?
Yeah.
BASATA pia wajaribu kuangalia haya maslahi ya watu ambao wako nyuma ya wasanii. Wale watu maalumu ambao msanii anasema mimi hii ndo crew yangu nayoondoka nayo nayofanya nayo kazi. Kwa hiyo kama ambavyo msanii anaenda kusubmit nyimbo kwa pale BASATA anapotoa, the same way iwe kwenye labda Wanaman ni gang, sio? Ama ni record label.
Yeah. Sure.
Konde Gang ni record label, WCB ni record label. Hizi label zinakuwa na timu zake ambazo zinafahamika kabisa kiutaratibu na sheria. Kwamba bwana mimi Diamond nina Mose Iyobo, nina sijui Dogo Noma, nina fulani fulani. Sasa je, kwa sababu hii career ya dancing hauwezi kupata mchuzi zaidi kutoka kwa msanii. Maana hawa watu lazima walipo vizuri na maisha yao yaendelee. Okay, so kwenye hii record label yako wewe una dancers watano, hawa lazima walipe kwa kiwango hiki. Hawa mchuzi wao uende kwa kiwango hiki. The same way hata kwenye issue ya ma producers na watu wengine. Hoja yako unayozungumza ni sahihi. Mimi ukinikatalia ndamchukua mtu mwingine ndamleta atacheza, lakini kama kutakuwa na mifumo ya kisheria ambayo inawabana hawa wasanii. Tunaona leo hii mtu anaenda kwenye jukwaa na kundi kubwa la madansa watoto 50 wako pale kwenye jukwaa, wanapendezesha jukwaa, wakiondoka pale wanagongea nauli kwa watu wengine waende nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Haiko sawa. Kwa hiyo ni ubora uwe na watu wako watano ambao hawa mimi nitawalipa.
Yeah.
Haikatazwi wengine kuja kujifunza. Hawa watakao kuja kujifunza wanakuja kwa matakwa yao wao, lakini lazima kuwe na utaratibu maalum kwamba msanii huyu ana watu wake watatu. Watu hao watatu kwenye kila asilimia 2 ya show anayoifanya, basi pesa yake inaenda kwa hawa madansa.
Labda huo mfumo utoke direct kwa BASATA ama
Ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumza.
Na iko hivi.
COSOTA.
Unajua bana, hapa vitu tunavyoongelea dance, unajua dancing ni pana sana. Kuna dancer kama dancer, kila mtu anaweza kuwa dancing, body shaking ambazo haja naweza nikakufundisha ukawa dancer ukazicheza vizuri sana. Kuna mtu anaitwa choreographer. Niliuliza swali la msingi sana pale mwanzoni. Kinachowalipa hawa madancers wengi hata wafanikiwa kina Poco kina nani, sio tu yeye kwamba ana dancing, kinachomlipa yeye kile kitu ambacho alikitengeneza sasa kinaenda kutengeneza kuwa pesa. Mfano, kama mfumo utakuwa labda BASATA wasajili basi hii midondoko hizi body shaking kutoka kama choreographers. Mfano Bese ndo mtu ambaye imemkuza mtu kama Pocolito, namtolea mifano. Vijana kutoka Uganda walikuja na style yao ya kitofauti kabisa na ina jina lao. Ile style ambayo walikuwa wanaifanya ndio ikawapeleka duniani na kuwafanya wapate pesa. Sio tu kwamba wote wana uwezo wa kudensi. Kila mtu anaweza kuwa dancing.
Kuna watu katika dancers wanaitwa choreographers, na ndio watu muhimu sana ambao kibongobongo hawajatiliwa maanani.
Je, sasa swali langu Kodax, hao wengine wasilipwe, wasipewe mchuzi?
Mfano, sorry Haji. Sorry Haja. Mfano hizi dancing ambazo tunaziona amecheza mtu kama Diamond katika nyimbo zake nyingi, mfano kama Nionyeshe Unachezaje, mfano ngoma kama ile.
Ndio.
Kuna vijana ambao walikuwa choreographers
Akiwe
wanaitwa T Africa, vijana fulani ambao bado hawana majina, lakini walichukuliwa wakafanya kazi na kina Moze, wakawafundisha zile style, mwisho wa siku Monde akazicheza ikawa kitu kama hiyo.
Sawa sawa.
Okay, Kiswahili cha Buza ni kwamba choreographer ni mtu
Lakini yeah, huyo
Anaibuni
anayetengeneza ile style ya
sasa,
mapande.
kwanza.
huyo anaitoa hayo
Anaibuni
Okay.
mapande huyo,
mapande, si ndio unazungumza wewe?
Okay.
ehe, huyo
Sawa.
Mtu wa mapande.
Sawa.
ehe, ndo natamani huyo kwanza, huyo itengeneze mifumo rahisi kwake yeye kwanza kuokota, alafu baadaye, kwa sababu kutengeneza nani sio kitu rahisi, unajua, si
Eh.
Na hawa wanaodensi vipi?
easy.
Yaani tuondoke nao wote Kodax, kwa sababu wewe unatutengenezea sisi pande, sawa.
Yeah. Si yeah.
Ehe.
Pande hilo wewe hauonekani kwenye video.
Eh.
Kuna issue tulizungumza jana, issue ya performance za wasanii wanapanda kwenye majukwaa.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo majukwaa yanapendezesha ni pamoja na uwepo wa dancers. Kwa hiyo hawa wote watengeneza mapande, hawa wanaocheza na wasanii wote hawa watazamwe kwenye engo hiyo.
Madansa wenyewe.
Sasa point yangu ni moja Haja, nakuelewa, umeongea vizuri sana.
Kuna mtu ndio.
Lakini choreographers ubaya wake Haja, hata wewe huwajui. Yani wako low key, yani kwamba wewe nifundishe na kupatia shida lako shilingi 20 yako, mimi napeleka vitu duniani.
Kwa hao jamaa wanalipwa sasa hivi.
Bado hakuna nani mzuri wa kulipwa. Na ndio wanalalamika sana hao watu. Bwana style yangu bwana ile tuliitunga sisi ile bwana nani.
Sema tutajuaje kama style umetunga wewe? Kama kibega
Na ndo hapo sasa ndo tunarudi kwenye nini?
Hiyo pia issue nyingine.
kwa sababu kibega
Kwenye mfumo kwamba ukitengeneza kitu nenda kakisajili ili isije kwa yale maneno kwamba kibega kakivuka kinani nani, kiduku kakivuka kinani
Mfano.
Je, wakishatengeneza hairuhusiwi mtu mwingine kukicheza kibega?
nani. Yeah. Inaruhusiwa kucheza kibega, lakini inaruhusiwa kwa staili gani?
Ehe. Eh.
Kwa mifumo maalum kama ulivyotolea mfano BASATA, kama wataweka poto ya kusajili, yani itengeneze option mpya kwamba dancers nao tuondoke, yani vitu vya serious kabisa.
Ukipiga tu kibaba baba hujalipa, tuanze tu mahakamani.
Yani kibaba baba kimekupeleka alafu sio kipelekea mwanao mke level mind Simba.
Eh.
Ndio, ndio.
Hey, tukawe vile sometime. Japokuwa ilileta maneno, kwa nini mke ana mind Diamond, mke sio mzalendo? Style ni ya kila mtu. Tumetunga sisi, kwa nini mpeleke yeye duniani?
Eh.
Ya, ifike time vitu vyo serious bana.
Asi, si tunakuwa kama ya Tanzania.
As style gani?
Yaani ni Utanzania, tunajivunia Utanzania
Kwani unajua
Kwani tukusindikize kwenye utaji?
wetu.
aliyekuja na kiduku ni nani?
Kiduku sishawambiaga fundi
Tusifundi cherehani
Eh?
cherehani jamani.
walisema sijui.
Walisemaga fundi cherehani.
Hicho cha kila mtu hicho.
Kwa nini sasa hatukuwalipaga fundi cherehani?
Hicho cha kila mtu hicho.
Nani? Kwa nini hatukuwalipaga fundi cherehani?